Mara baada ya klabu ya Simba kuweza kuachana na mchezaji wake tishio na nyota zaidi katika klabu hiyo ambaye ameweza kuitumikia kwa miaka takriban 11, Mohamed Hussein Zimbwe, sasa hivi Simba imeweza kuhamishia majeshi yake kwa mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Al Hilal Omdurman pale nchini Sudan, ambao kwa sasa inacheza kwa kipindi kifupi katika ile ligi ya Mauritania, mchezaji Khadim Diaw ambaye ana umri wa miaka 26. Na mchezaji huyu Simba anamtazamia kama mchezaji ambaye atakuja kuwa replacement ama mbadala sahihi wa mchezaji Mohamed Hussein ambaye anatajwa kutimka katika timu hiyo na kuweza kutimkia kule upande wa pili kwa maana ya Jangwani kwa Wanayanga, ambapo ndipo panatajwa zaidi kama sehemu ambayo ataenda kujiunga napo kwa misimu ambayo inaweza kufuatia. Sasa mchezaji huyu Khadim Diaw ambaye anakipiga katika klabu ya Al Hilal tayari anatajwa kuwa ameshaweza kutua katika airport ya hapa Tanzania, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza yuko nchini tayari kabisa kuweza kujiunga na klabu hii ya Simba. Lakini swali kubwa ambalo limekuwa likiulizisha watu wengi, watu wengi wamekuwa wakiliuliza na kufikirisha pia, limekuwa ni juu ya namna gani ambavyo mchezaji huyu ataweza kufikia ile level ama kiwango ambacho Mohamed Hussein alikuwa akikionyesha kwa takriban miaka 11 yote ambayo imeweza kupita, kwani Mohamed Hussein alikuwa ni mchezaji bora katika eneo lake ambaye alikuwa kila siku anazidi kuonyesha uwezo mkubwa, licha ya kwamba watu wengi walikuwa wakizungumza mambo mengi katika siku za hivi karibuni, lakini swali linabaki hapo kama ataweza kufikia level ambayo Mohamed Hussein alikuwa akiitoa ama itashindikana, na hilo tumwachie mwalimu pamoja na kuona mchezaji mwenyewe ataweza kutoa kitu gani kwa misimu ambayo inaweza kuja. Lakini tukiachana na swala hilo la Mohamed Hussein pamoja na huyu Khadim Diaw ambaye anajiunga na timu ya Simba, upande mwingine, kwa upande wa wananchi Yanga wenyewe wanamfukuzia striker mwenye umri wa miaka 24 kutoka katika ligi ya South Africa ama Afrika Kusini ambaye anacheza katika klabu ya Sekhukhune United ambayo ni timu ya daraja la kati katika ligi hiyo. Lakini ikumbukwe tu mchezaji huyu Andy Bayel, yeye ni mchezaji ambaye ameweza kucheza katika ligi tofauti kuwepo ile ligi ya Zambia kwa mwaka 2022, 2023, na katika ligi hiyo aliweza kufanikiwa kuibuka MVP na pia amewahi kuchukua kiatu cha ligi hiyo kwa mwaka huo huo ambapo aliweza kufunga magoli 18 kwa msimu mmoja na kuisaidia timu yake Power Dynamos kuweza kuibuka na ubingwa wa ligi hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatazamiwa kuja katika klabu ya Yanga kwa siku za hivi karibuni, na ni mchezaji ambaye anatazamiwa kuja kuwa chaguo sahihi kwa Yanga na itawafanya Yanga waweze kuachana na yule mchezaji Jonathan Sowah kutoka katika klabu ya Singida Black Star ambaye kwa kipindi kirefu sana alikuwa akitajwa kuja katika timu ya Yanga, na ilitajwa kwamba Singida Black Star huenda ikawa ni makao yake ya mwanzo kuelekea katika njia yake ambayo alikuwa akitamani kufikia ama katika sehemu ambayo Yanga walikuwa wakimtaka kwa kipindi kirefu. Lakini tukiachana na usajili huo, pia kwa upande wa Singida Black Star wao wameweza kuachana na mchezaji wao nyota kutoka kule katika nchi ya Nigeria ambaye yeye anafahamika kama Victorian Adebayo ambaye mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 28. Yeye kwa msimu ambao umeweza kutamatika hakuwa na kiwango kizuri, majeraha ya hapa na pale alipelekea mchezaji huyu asiwe na kiwango kikubwa, na hivyo inawapelekea klabu ya Singida Black Star kuweza kuachana naye mchezaji huyu. Lakini ikumbuke pindi anakuja Tanzania alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa akitizamiwa na vilabu vingi vya hapa Tanzania ikiwepo klabu ya Simba Sports Club ambao ipo pale jijini Dar es Salaam. Lakini mpaka hivi sasa mchezaji huyu hamna timu ambayo imeweza kuonyesha nia ya kumhitaji licha ya Singida Black Star kuweza kuachana naye.